Watu wawili kuna mamlaka, kwa maana katika familia baba anatakiwa atiiwe, mama atiiwe, mjumbe wa nyumba kumi atiiwe, ustadhi wa madrasa atiiwe, mtu mzima atiiwe, kila mwenye mamlaka atiiwe. Ndio maana yake.
Umebeba taswira gani kupitia vijana wa Juvikiba?
Hawa ndio maana nimesema ni kitu kilichosababisha wakafanikiwa kiasi hichi ni ushirikiano na umoja wao. Ndio maana nimehimiza umoja, ni unatakiwa watu wasidharau umoja, na hakuna mtu hata mmoja anatakiwa kudharauliwa. Nimehimiza hicho kitu nimezungumza kwa sababu najua usipomdharau, ukimdharau mtu utakosa kila kitu na utafeli. Akikunja mkono kwamba ile nguvu yake hataki kuitia pale, umoja unakufa, hakuna kitakachoendelea.
Ulitegemea kuona hili ambalo limefanyika kwa vijana wako hasa msimu huu?
Na waamini sana, nilitegemea litakuwa hili. Hili nilijua litakuwa kwa sababu na waamini hao vijana wako vizuri. Mimi ndo niko nao, ndo nawaongoza, wako vizuri. Si, yani sina wasiwasi nao hata kidogo. Nilijua litakuwa ile na zaidi na mengine mengi ya zaidi yatakuwa.
Nikushukuru.
Basi inshallah.
Mpenzi mtazamaji wa Swiratu Online TV, sasa nikupeleke kwa MC yule yule, pacha wa Mtume. Ukisikia pacha ndio huyo. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Kheli.
Alhamdulillah.
Kwanza pole kwa kijasho.
Wallahi hili jasho mahaba ya Mtume Muhammad. Na ukinipa pole kwenye furaha kama hii utakuwa umenionea. Niambie hongera.
Hongera.
Asante ndugu mwandishi.
Pacha, tushazoea kukuona kwamba ukiwa wewe hapa, wewe mwingine yuko hapa. Na hata hapa nashindwa kujua huyu ni mkubwa au yule ndio Hassan au ndio Hussein.
Wallahi kwa mapenzi yenu mimi ni Hussein, yule mwenzangu ni Hassan. Kwa raha ya Dar es Salaam au Tanzania yetu, leo nchi yote yanaswaliwa Bwana Mtume Muhammad kila sehemu. Kwa hiyo kwa mapenzi watu wa Ubungo leo wamesema nyie uwaga mnakuwaga wawili. Tuliwataka wawili, lakini sasa leo kwa mapenzi yenu mmoja aje huku, mmoja awepo sehemu nyingine. Kwa hiyo tumejigawa kwa mahaba ya dini kuja kushirikiana na wenzetu inshallah.
Ukiwa peke yako unakuwa na confidence gani? Maana tushazoea mkiwa wawili mnashambulia sana. Sasa peke yako tu moto uko hivi. Ikoje mwenyewe?
Ni furaha tu ambayo ikiwa mimi nikifanya nikimkumbuka na yule ndio anakuja madad kama tuko pamoja wawili kwa mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ulimisi hapa uwepo wake?
Na mmisi sana, ndio maana nimesema hizi nilichokipata walau na yeye atakwenda kufurahia kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Usiku wenyewe ulikuwa ukisema usiku wa kutii mamlaka. Shekhe, kipi ambacho unaondoka nacho kwa usiku wa leo hasa kuhusiana na vijana hawa wa Juvikiba?
Hakika kwanza tunawapongeza vijana kwa kuweka kauli mbiu yao ambayo ni nzuri, ambayo inakwenda na slogani ya hali yetu ya dunia inavyokwenda sasa hivi. Kutii viongozi kwanza unatakiwa tuanze nyumbani, haswa vijana, watoto ambao wanalelewa katika malezi ya kumjua Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Maadili yanaanzia nyumbani. Sisi mababa ambao tunalea watoto wetu tunatakiwa tuwaelekeze sana jinsi ya kuheshimu wakubwa, watoto na watu wa rika zote, ndio tutapata ile kauli mbiu na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuheshimu viongozi wetu ambao tunatakiwa tuishi nao na tuwaheshimu kila leo na kila leo inshallah.
Wito wako kwa vijana sasa?
Vijana tuendelee kuwaheshimu wazee wetu, tuendelee kuheshimu viongozi wetu, tuendelee kuheshimiana sisi kwa sisi. Ambayo namuona hana, lakini Mwenyezi Mungu kila mwanadamu kampa bahati yake, aso hili ana lile. Kwa hiyo kumbuka kuwa ukimuona huyu ana hili, lakini chengine anacho cha ziada. Hata nyie mmetufanya tuonekane dunia nzima, Mwenyezi Mungu amewapa ziada ya mambo. Kwa tuendeleana kupeana taadhima hivi, kila mtu Mwenyezi Mungu amweka daraja yake inshallah.
Tutegemee mwaka wowote Sheikh Hassan hapa, Sheikh Hussein hapa, maulidi ambao wameyatengeneza wenyewe.
Mungu akipenda, tarehe 5 nyumbani kwetu tulipozaliwa kutakuwa na maulidi kubwa ambayo sisi tunavyokimbizana hivi tunataraji wapenzi wetu watukimbilie kwa hali zetu. Na tarehe 15 mwezi huu tunaokwenda nao kutakuwa na maulidi pale Mwananyamala. Vijana wa Shabab Al-Khair wametaka mapacha ndio tuwe ma MC wawili. Kwa hiyo pale tutapeana ushirikiano Huyu atacheza huku, huyu atacheza huku.
Hivi tuna swali tu la mwisho, maana umenikumbusha hapa. Hivi zile ambazo mnatupiana bwana Hassan hiyo hivi mnakuwa mnawasiliana tayari mshapanga au inakuja tu pale uzoefu?
Yanakuja tu madadi pale pale, hatujakuwa siku moja hata kukaa kufanya mazoezi. Ni vitu ambavyo kwa kuwa tumeweka kwa damu yetu tunapenda, basi vinakuja automatically inshallah.
Kuna mtu ambaye yuko Zanzibar, yuko niseme Tanzania bara, anawahitaji, anawapenda, vipi anaweza kuwapata?
Sisi bwana hatuna kishindo. Sisi kishindo chetu ihtiram, kama wanavyopewa wazee wetu na mashehe zetu. Hatuna sisi kumwambia mtu tugee kima hiki, lakini shekhe ukimpa ihtiramu ya kumpokea sehemu, akipata sehemu ya kuweka usingizi wake, akipata sehemu ya kunywa japo chai yake, akapata jodari na bata wake mzinga, mengine fabiha wa neema. Sisi kwenye dini hatujaona wa mashehe wanauza dini hata kidogo. Kwa hiyo watu wa Zanzibari wakitupenda kwa hali yoyote, sisi tuko nao pamoja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad.
Katika mitandao ya kijamii
Instagram ukiingia ukiweka mapacha wa Mtume Muhammad utawaona bali habari zao na kazi zao inshallah.
Nikushukuru.
Asante sana.
Naam, huyo ni pacha wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mara kadhaa sisi kutokea kule Unguja tulisema siku moja tutazungumza nao, lakini leo tumefarijika kuzungumza na yule mmoja, mimi niseme mwamba sana. Umetazama hapa shughuli jinsi gani ambavyo alivyoisambaratisha, niseme kwamba mithiri ambayo halikamata shughuli, akiitangaza vyema akiwa katika jambo muhimu kabisa la kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini la zaidi ambayo wewe ambaye unatamani shughuli yako hawepo pacha mapacha hawa, basi ingia pale Instagram, andika Mapacha wa Mtume kupitia Facebook, mitandao yote ya kijamii, ukizungumza nao basi wamezungumza hapa. Sheikh Hussein amezungumzia mengi kuhusiana na jambo kubwa, lakini nikwambie tu usiku wenyewe ulikuwa ni usiku wa kutii mamlaka. Mimi na wewe vipi tunapaswa kutii mamlaka zetu ambazo zinatusimamia, iwe kwa upande wa dini au serikali yetu ambayo tunaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunampenda, tunamthamini na tunamjali, pia tunamwombea dua. Kwa hiyo vile ambavyo sisi tutasimama, basi na nyinyi kama vijana wenzangu tusimame katika kutii mamlaka ambazo zimepangwa, mamlaka hizi ambazo zinatutii ama tuseme zile ambazo zinatusimamia sisi tunapaswa kuzitii, kama aya ambazo zinasema ukimtii Mwenyezi Mungu basi umtii na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na viongozi. Kwa hiyo mimi nikwambie tu endelea kuwa na sisi Swiratu Online TV kutokea hapa Manzese Bakhresa, hapa ambako tulikuwa katika viwanja hivi vya Juvikiba, ambapo katika ule usiku ambao wa kutii mamlaka, ambapo jumuiya ya vijana wa Kiislamu BAKWATA wilaya ya Ubungo ndio jambo ambapo limefanyika, na sisi kutokea hapa Manzese nikwambie tu hatuna la ziada, ni endelea kufuatilia Swiratu Online TV katika vipindi vingine ambavyo vinavyokuja. Langu jina ni Ramadhani, nyuma kamera ambaye Bashru ambaye amesimama vyema kabisa, lakini nyuma ambapo kila kitu picha unaona inabadilika, kila kitu mwongozo, basi yupo pale Keli ambaye anasimama vyema kabisa. Msimamizi wa matangazo yetu ni Kingo ambaye moja kwa moja akiwa na sisi hapa ambapo ametusimamia, lakini shout out kwako Sheikh Ramadhani Shikila kutokea pale Swiratu Mustakima Zanzibar, lakini pia shout out kwako Sheikh Omar Chura ambaye umesimama vyema katika madrasa yetu ya Swiratu Mustakima. Nikwambie asante.